Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa MK Media, leo ni siku nyingine tena tunakuangazia uchambuzi wa kina kutoka hapa MK Media TZ. Jina langu naitwa Fazila Kizigo. Tuangazie rekodi ya kocha Aristica Cioaba, kocha mkuu aliyekuwa akifundisha timu ya Azam FC tangu ambapo ameweza kusainishwa mkataba wake mwaka 2019 mwezi Oktoba na mpaka hivi sasa Novemba 2020 Azam FC wamethibitisha kusitisha mkataba na kocha wake ambaye ni Aristica Cioaba. Rekodi ambayo ya Aristica Cioaba tangu 2019 Oktoba mpaka hivi sasa Novemba 2020 akiwa amecheza mechi 50 mpaka sasa, lakini pia akiwa ameshinda mechi 28, akiwa amedraw mechi 11 na akifungwa mechi 11. Tukizungumza on the paper tunasema kocha Aristica Cioaba amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kulingana na ubora ambao ameuonyesha, kushinda kucheza mechi 50 na kushinda mechi 28 na kudraw mechi 11 na kufungwa mechi 11. Unazungumza pia ni ubora wa kocha ambao kiukweli amefanya vizuri. Mimi binafsi naweza kusema hivyo kulingana na ubora ambao ameuonyesha. Tangu ligi kuanza kwa msimu huu wa 2020-21 Aristica Cioaba alikuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka ambapo ameweza kucheza mechi ya raundi ya 12 akicheza na Young Africans Sports Club na kufungwa na kupoteza mchezo huo. Unaona ni dhahiri kabisa kwamba Azam FC walikuwa wakiongoza ligi, na kwa msimamo huo unaweza kusema kocha Aristica Cioaba kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 11 yeye ndo alikuwa kinara kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Unasifu ubora wa kocha kulingana na takwimu hizo ambazo ameweza kuzifanya tangu ambapo ameweza kuifundisha timu ya Azam FC. Lakini pia ukizungumzia na tangu mwanzo mwa msimu huu wa 2020-21 kocha Aristica Cioaba unasema ni kocha bora kulingana na ubora ambao ameuonyesha kwenye klabu hiyo ya Azam FC. Tukiangalia makubaliano yao kusitisha mkataba huo, tunasema ile ni klabu na ina maamuzi na uongozi pia una maamuzi yao kulingana na vitu ambavyo walikuwa wakivihitaji pengine kwenye mkataba. Unasema labda walikuwa na sababu mojawapo pengine ya kuweza kusababisha kuweza kusitisha mkataba huo na kocha Aristica Cioaba. Lakini pia tukumbuke kwamba kocha Aristica Cioaba aliwahi kuifundisha timu ya Azam akafukuzwa akarudi, na hivi ndivyo ambavyo amerudi, lakini pia mpaka sasa wamemfukuza tena kocha huyo Aristica Cioaba. Kwa wakati huu unaweza kusema si muda sahihi kwa Azam FC kuweza kumfukuza kocha kulingana na nafasi ambayo wamekuwa nayo, nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 25 wakicheza mechi 12. Unasema ubaya ulianzia kwa Mtibwa Sugar kuweza kumfunga Azam FC, lakini pia mechi ya pili KMC kuweza kumfunga Azam FC, lakini pia mechi ya tatu Yanga Africa kuweza kumfunga Azam FC. Hizi ndio mechi ambazo zilimharibia kocha Aristica Cioaba kulingana na matokeo ambayo ameweza kuyapata. Mimi binafsi naweza kusema kwamba ukizungumza on the paper, kocha Aristica Cioaba alistahili kuendelea kuwepo kwenye klabu ya Azam FC kulingana na ubora ambao ameuonyesha. Tukiachilia mbali kwa kuhusiana na rekodi za Aristica Cioaba, tuangazie michuano ya CECAFA ambapo Tanzania tayari ishafika inaingia kwenye nusu fainali ya mashindano haya ya CECAFA, lakini pia inakuwa ni qualify kwenye AFCON Under 20, michuano hii ya Afrika. Kwa ubora ambao wameuonyesha timu ya taifa ya Under 20 ya Tanzania, Ngorongoro Heroes, unasema ni bora, na haya niliyatabiri kulingana na kundi lao. Tanzania walionekana bora kabla hata ya kuanza kuchezwa kwa mechi hizo. Tunasema pengine tuangazie kwenye hatua nyingine ambayo inafuata, kwa sababu pia mashindano haya yanahusisha nchi za Afrika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo unasema tuna matarajio makubwa kwa upande wa Tanzania kwa vijana hawa under 20 kulingana na ubora, na sifa moja ya kijana ni kuweza kumwamini ili aweze kufanya makubwa kwenye mashindano, lakini pia hata kwenye nchi ya Tanzania. Tunataraji makubwa kutoka kwa Kevin John kulingana na ubora ambao ameuonyesha jana akifunga hat-trick kwenye mechi hiyo dhidi ya Somalia, lakini pia Abdul Sopu ambaye pia kwenye mechi ya kwanza alipiga hat-trick. Ubora wa vijana wa under 20 kwenye mashindano haya ya CECAFA, lakini pia na qualify ya AFCON unadhihirisha kwamba ubora wa Tanzania kwenye soka la vijana umekuwa na unaendelea kukua. Hawa ni sehemu sasa ya kuwahifadhi vijana hawa kuweza kuwa na Mafanikio makubwa kwenye soka letu nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya YouTube MK Media TZ. Kesho pia ni siku.